Ya kwanza pili na kuachia pasi Tamo jaribu kuondoka vizuri, lakini amesema hey, Mheshimiwa Mtanda Wezi weka mpira mzuri na nje.
Pongeza Mwanza kwa kutualika kuja kwenye bonanza hili. Bonanza limefana sana, kwa hiyo limeleta kweli chachu, sababu na sisi tumekuja kushiriki, tumejifunza, tumeona ni jinsi gani walivyojiandaa kuhusu bonanza hili.
Hey, goal kick kona nzuri sana. Tazama namna ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tanga ambaye ameifanya kuwa bora kweli kweli.
Ni tofauti na mabonanza mengine, bonanza ambayo limeandaliwa vizuri katika mazingira mazuri zaidi sana.
Mheshimiwa Mtanda anasema mpira umo miguuni.
Kweli ni bonanza ilikuwa zuri. Kwamba Veteran Queens hao kwa kweli kwanza ni wachezaji wa Kongo wazuri ambao kwetu sisi ndio tumeanza, ni wachezaji wachanga wamejifunza kwao, kwa sababu ukiangalia kwamba Veteran kuna wachezaji ambao wengine wanachezea timu za taifa wapo wamekuja kwenye hili bonanza.
Kitazama kwa namna ambavyo mchezo umekuwa mchezo mzuri kama huo, kana kwamba mpira ulichezwa kwa wakati wao. Joseph Ndesi
Kwetu sisi ndio wachezaji ambao wanajifunza.
weka pasi ya kubembeleza, pasi ambayo inapeleka vizuri,
Kwa hiyo kuna vitu walivyopata kwao kwa mechi ya leo vingi wamejifunza sana, lakini pia wametengeneza undugu katika wachezaji wa timu ya Pamba.
wanacheza pale pale na kuondoka na mali. Ani Ngosi ambaye ameingia kipindi cha pili kitafuta kile kilicho bora.
Mikakati iliyopo, tumekaa chini na viongozi 90% tumpongeze sana katibu wa UWT Musoma ambao dada Enjo kwa kweli amesapoti timu kubwa.
Salum Winga ya kwanza pili anabembeleza, anaikata kumtafuta Mheshimiwa Mtanda, mambo yamekuwa magumu,
Malengo ya hii timu ni kwenda kushiriki ligi mwezi wa 10, ligi daraja la pili. Kwa hiyo ni timu ambayo tumekuja hivi tumetoka hivi.
ni umiliki kwao, weka pasi ya kutambaa ambaye inampita Johnny.
Kwa hiyo tumpongeze sana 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 kwa kutuwezesha kwa namna moja moja, kwa sababu tusingekuwa yeye tusingekuja kushiriki hii bonanza na isingekuwa imesimama hiyo timu, na ndio maana umeona tumekuja zaidi ya watu 25 kuja kushiriki bonanza hili na wote wameenjoy kwa kupitia mikono yake.
Johnny tena nyonga cross ya chini chini, Johnny tena huyo huyo anazunguka na kuachia pasi kwa Thomas Sabega. Thomas jaribu kucheza vizuri Johnny Lipawaga rejesha tena nyuma ile kwa Thomas Sabega, ya kwanza pili anainyonga pasi ya pembeni na imepita control nzuri sana, mpira unaondoshwa ule kutoka nje, unakuwa ni mpira wa kurusha faida kwao Pamba Veterani.
Hivyo tunaamini na tumeahidi kabla ya mwezi wa 8 tunarudi kuja kulipiza haya leo waliotufanyia. Ushindani ulikuwa ni mkubwa mkubwa mno, na hasa sisi wametuwini kota ya kwanza na kota ya pili, lakini kota ya tatu na kota ya nne wameingia kucheza kiuzoefu. Yaani wameingia sasa, wamejua kabisa kwamba sasa hapa wameshaongoza kota ya kwanza ambapo tuliingia tumeruzi, tulivyorudi kota ya pili na ya tatu kwa kweli tulikuja tukatoka tuko sare. Kwa hiyo walituzidia kota ya kwanza na ya pili.
Tazama kile kinachoendelea wakati wa mabadiliko, Mheshimiwa
Kwa hiyo yale mapungufu ambayo tumeyaona tunaenda kuyafanyia kazi. Kuanzia sasa hivi tunarudi mazoezini na tunaenda kukaa chini tulipoona hapa na yale waliotushauri Pamba tunaenda kuyafanyia kazi ili kusudi sasa yale mapungufu yote ambayo tumeyaona. Lakini cha pili, tunawahamasisha watu ambao wapo Musoma mjini ili waje waendelee kusapoti netball, kwa sababu netball kwa kweli ni mchezo ambao unachezwa na watu wachache.
jaribu kucheza kwa makini na Nembe yupo kucheza. Golikipa ni Joseph Ndesi, cheza pembeni kwa Burhani Mgosi, ya kwanza pili na kukontrol mali kwa uzuri Thomas Sabega, weka pasi nzuri tena kwa Burhani Mgosi, jaribu kuondoka pale pale, mpira umetolewa nje, ni mpira wa kurusha ule.
Kwa hiyo tunaenda kuhamasisha na kuona mapungufu yale na hata walioko jirani basi, ili kuja kuijenga timu iwe timu yenye ushindani, ili siku nyingine tutakapoenda sehemu twende tukatoe kweli ushindani wa hali ya juu.